Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 mpaka 22. Tutasoma mistari yote hiyo, ina sababu zake za kusoma. 16 mstari wa 4 mpaka 22. Basi naomba unifuatishie hapo ninaposoma. Kama hauna Biblia basi sikiliza kwa makini. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 inasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze pate kujua asili ya, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi zilizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea, yani wakimsubiri. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama umenizihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ninyi watu wa kijijini mnapoongea kamba mnanielewa vizuri zaidi. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenizihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Huyu mwanamke alikuwa kati tamaa. Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu, mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtende. 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenizihaki mara hizi tatu, wala haukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuuzi, roho yake ikazihakika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote aliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwake, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinywa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, yani yale mabutu mabutu, yani alikuwa amesuka, alikuwa na nywele ndefu sana. Kwa hiyo unaposikia vishungi maana yake amesuka suka, sio mabutu yale mnaona vile nywele vyenu vifupi, yale mabutu makubwa makubwa. Maana labda tuseme amesuka tatu kichwa, unanielewa? Sasa hii ilikuwa sita, kwa hiyo ameninginia marefu, sawa? Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kwa siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kuna watu watatu Ambapo kuna kundi moja katika watu watatu hao. Kuna mtu anaitwa Delila, kuna mtu anaitwa Samsoni, na watu wanaitwa Wafilisti. Tunawaona hapa. Sawa? Katika habari hii, kisa hichi kikoje? Najua tumeimba Samsoni na Delila, tumeimba sana. Sio Samsoni mimi, ni huyu wa huko. Sawa jamani? Najua wakati mwingine tunafikiri tunaita watoto wetu majina ya kibibilia, lakini huwa nasoma na historia yake inasemaje. Sawa? Sisi tunachukua upande mmoja mzuri. Samsoni alikuwa na nguvu kweli, lakini ukirudi upande mwingine kuna mambo yake. Sawa? Daudi alikuwa mzuri sana, lakini ukirudi upande wa pili alikuwa na mambo yake. Sasa sisi tuwe na mambo mazuri, sawa? Sasa huyu Samsoni bwana, Samsoni hakuwa mtu wa kawaida. Vile ambavyo unaweza kumsoma hapa ukamsemea semea. Samsoni hakuwa mtu wa kawaida. Mungu alimtengeneza akiwa tumboni mwa mama yake. Na siri mojawapo mama yake aliambiwa na Mungu hivi, huyu mtoto hapaswi kunyolewa hata kidogo. Ni siri ya Mungu iliyojificha kwenye nywele zake, yani nguvu zake za Samsoni. Samsoni alikuwa na nguvu, anaweza kubeba kitu ambacho kwa nguvu za kawaida huwezi kufanya. Nazungumzia watu fulani wenye manguvu ambayo sio ya kawaida. Anaweza kashika mti wa kawaida kawaida hapa mnayoiona miti yenu hii hapa, akang'oa, ukashangaa ameng'oaje. Anaweza kabeba jiwe, nyinyi watu wote mmeshindwa jiwe fulani, labda mlikuwa mnataka kujenga jiwe fulani limekaa kaa, unaona mkija mjini kuna mambo mengi. Anaweza kabeba jiwe tu akalisukuma kule. Anaweza kafanya kituko, anaweza kaamua kusukuma hata ukuta huu kaanguka. Yaani utajiuliza imekuwaje, lakini ndio mwenye manguvu.
Tumehangaika naye, anatusumbua mno. Wakijaribu kumfanya hivyo anawapiga Wafilisti, anawaua, anawaingiza hasara. Yaani alikuwa anafukunywa, ni mtu ambaye asieleweka. Sasa hata wazazi ukikutana mtoto wa hivi, ndio maana hata wazazi, yani hata ukiangalia malezi yake, ukifuatilia malezi ya huyu mtoto ilikuwa ni usumbufu mkubwa sana. Malezi ya Samsoni sio mtoto wa kawaida. Ndio maana wazazi lazima muwe makini sana kwa watoto wenu. Kuna watoto ambao Mungu amewatengeneza kwa namna yao, yani hawawezi kufanana kama watoto wa kawaida. Mimi na watoto wawili pale nyumbani. Wa kwanza ni wa kiume. Nyinyi mmeona heka heka, nyinyi mliokuja mjini unaona heka heka yule wa kiume. Yaani dakika mbili nyingi ameshafanya mambo mengi sana. Kwa akili zake, yani akili zake, yani kama yani zinahitaji, zinahoji vitu vingi, anafanya vitu vingi. Lakini huyu mwingine yuko anafanya vitu vyake kwa mipangilio. Ni binti mdogo, ni mdogo sana, lakini akikupangia kitu mpaka utashangaa. Kwanza ukiwa unafanya kitu lazima aje akusaidie. Atakuja anakusaidia, baba anashika hichi. Yaani lazima hakikisha mnashughulika. Hata kama unafua atataka na yeye aanze kufua pale, unafanya unapika, atataka na yeye anaanza kushughulika. Anataka kitu fulani akigusa. Lakini huyu mwingine amesharuka. Kwanza hana habari na hivyo vitu ambavyo nyinyi mnafanya. Hana habari. Akija pale atakwambia baba, ataanza huyu paka awe na shida ndio ataanza kutengeneza mazingira. Na yeye anajua atatengeneza mazingira ili umpe kitu fulani. Lakini huyu atakufurahisha tu moyo wako kwa sababu jinsi ambavyo anafanya yani tofauti na huyu mwingine. Sasa usipojua yale makundi ya namna hiyo ni hatari. Sasa huyu mtoto Samson alikuwa na vurugu nyingi. Kwa hiyo kijana hata wazazi wake nafikiri hata malezi yake yalikuwa ni magumu tu. Yalikuwa ni magumu, anaua, anapiga wenzake, mara akiletwa mchezo kidogo anapigiza. Yani masababu ana manguvu, alafu yani ni mtu ambaye si wa kuchezea. Sasa Wafilisti wakakaa chini wakasema hivi, Delila, tunakupa kazi moja tu. Tunataka kujua siri ya nguvu ya huyu mwanaume, na ukipata siri yake tutakupa hela nyingi sana. Kila mtu atakupa hela fungu kubwa. Ukipiga mahesabu hiyo kwa hela ya leo, hiyo hela itakuwa ni hela kubwa sana. Wakapanda dau wa Filisti, wakasema wewe tu tupe kazi na nini, tupe kazi ya kumuua, lakini wewe kazi yako ni kwenda kujua siri za mwanaume huyu. Wewe fanya hivyo kazi. Na ndio maana hata leo nchi mbalimbali zinatumia wanawake kufanya upelelezi. Hata dume limeshindikana kiasi gani, jambazi linasumbua, anayetumwa ni mwanamke anayeelewa. Tutaenda kuzungumza vizuri baadaye kule, sawa? Kwa hiyo mwanamke huyu akapewa kazi ya kuweza kufanyaje, ya kwenda kutafuta Siri ya nguvu ya huyo mtu. Waligundua kuna siri, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo tunajaribu kufanya anatushinda, maana yake kuna kitu ambacho kiko cha ziada. Tunataka kujua nguvu, yani nguvu hizo zinatoka wapi na siri yake ni nini? Sasa na hivi watu wanajiuliza, bwana huyu mama anapita kwenye changamoto, au mwanamke bwana anapita kwenye changamoto ngumu, bwana tunamwona bado anacheka. Yaani madui zako wanajiuliza, bwana mwanamke huyu tumejaribu kumletea makorokoro haya, tumejaribu kumfanyia hivi, tumejaribu kumfanyia hivi, lakini bwana tunaenda anaendelea na wokovu. Bwana tumejaribu kumletea binti huyu vikwazo vya namna hii ili akwame. Hata yule mchumba wake alianza hatua za kuenda kumuoa, tumemvurugia, lakini tunaona bado anaendelea kwenda kanisani, bado anaendelea kuimba kwaya, bado anaendelea kumtumikia Mungu. Kuna nini hapa? Hebu nenda kajue siri. Unafikiri una rafiki, unafikiri unaolewa, kumbe kuna watu wanataka kujua siri ya nguvu zako ni zipi. Ndivyo adui anavyotumia na shetani anavyotumia. Ndivyo anavyotumia mpaka leo. Akitaka kujua siri, kwa nini wewe unakuwa mwombaji? Kwa nini wewe unakuwa msomaji wa neno kila siku? Kwa nini wewe uko imara ibadani? Kwa nini wewe ni mtoaji kanisani? Kikitwa kitu tu, kuna watu ni watoaji kanisani. Ndio Mungu amewapa hicho, na yani wamefungua mioyo yao na Mungu anawabariki sana sana. Anatoa, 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 anatoa. Ndio kama yule mwanamke ambaye aliona watumishi wa Mungu wanapitaka kila siku hapa, wanaenda kufanya huduma kila siku. Yule kwenye Biblia yule anapita, anapita, sema hapana, mume wangu, hawa watumishi tuwatengenezee kanyumba fulani hapa, kachumba kazuri, tuweke na taa pale ndani, kameza kazuri. Wanapokuja hapo wanapumzika, wanajisomea, wanafanya mambo yao, wanakaa vizuri, wanaenda. Tufanye hivyo mume wangu. Sawa sawa, wakajenga. Mwanamke huyo wakajenga. Kwenye Biblia yako nakwambia. Wakatengeneza. Kumbe mwanamke huyo hakuwa na mtoto. Kama mnakumbuka hiyo story. Baadaye akapata mtoto kupitia baraka ile ambayo ametunza watumishi wa Mungu, akatamka maneno ya baraka, akapata mtoto. Si sawa? Sasa kuna watu wanaweza katumiwa na adui kwa ajili ya kujua siri ya mafanikio yako ni nini. Bwana, wewe una amani na mume wako kila siku, mnacheka, mnafurahi, mnafurahi, mnafurahiaga nini? Ni bwana, sisi wengine tunateseka. Watu wanaanza kutafuta ile siri ya nini mnafurahi, mnavurugwa. Mtakuja tu na msishangaa hata kanisani hapa. Mnaimba vizuri, mmejaa vizuri, mmeanza kupanga mipango ya kupanua jengo, ya kupanua mipaka ili mwe, kwa sababu mmeshajaa hapo, hamwezi kuenea tena. Adui anakuja kuwavuruga, atawatumia wale wale watu mnaowaamini. Nyinyi hamjaona Yesu anamkemea Petro, anamwambia shetani rudi nyuma. Kwani Petro alikuwa shetani? Alimwona shetani ndani ya Petro. Tuko sawa sawa? Usije kufikiri Petro alikuwa ni shetani. Shetani alishamuingia Petro, ndio maana akamwambia shetani rudi nyuma. Sasa huyo mwanamke akapewa kazi ya kufanyaje? Ya kuweza kumsaidia, ya kuweza kwenda kutafuta siri ya nguvu ya Samsoni. Akapewa hela, akapewa ahadi ya hela nyingi sana. Mwanamke akaanza kazi, akifikiri Samsoni anapendwa na Delila. Kumbe Delila ana ajenda nyingine. Ana ajenda ya kuja kutafuta siri za nguvu zake ziko wapi. Akatafuta, akajaribu kumbembeleza Samsoni. Anamwambia, bwana, nguvu zangu ukinifunga na kamba sizi nini nini zile nitakuwa nimemaliza kabisa. Akija anakata. Akamwambia, ukijaribu kunifunga na makamba yale ambayo yanafungia ng'ombe, zile kamba za kulalia. Zamani mnakumbuka tulikuwa tunalalia vitanda vile vya kamba. Nafikiri bado, kama bado ukipo basi hongera, vimeshapotea siku hizi. Vile vitanda vya kamba. Chukua kamba hizo za kufunga ng'ombe ambao ng'ombe wa kuchunga kule, funga, lakini wapi anakata. Sasa huyu mwanamke akaumia. Kumbuka haumii kwa sababu hampendi, anajibembeleza, anawaza mzigo ule wa hela. Anawaza kazi aliyopewa. Kumbuka anapofanya vile vitu vyote, wako karibu hao, si unasema wamejificha mahali, si mmesoma hivyo? Wamejificha mahali. Yaani anawashtua, njooni jamani, nimeshamaliza kazi. Akija anawapiga. Manake hawaponi wale watu. Anawamalizia. Sasa huyu mwanamke akasema, akaugua, akawa naumia, akatumia kila namna, akati tamaa huyu mwanamke, akati tamaa. Anahangaika, anahangaika, anahangaika. Mwisho wa siri Samsoni anasema, ya nini? Kila siku nagombana mke wangu hapa. Si nimwambie tu.
Akajichanganya. Akamwambia siri ya Mungu ambayo hakupaswa kumwambia. Wakati mwingine maana hata sisi kuna vitu ambavyo hata adui zetu hatutaki kuambia kwa nini siri zetu tunashinda, kwa nini tunaendelea hivi. Lakini sisi hatuna siri tena. Naambia unavyoniona hivi ni kwa ajili ya Yesu. Unatosha. Ni kwa ajili ya Yesu. Kumbe umejaa neno, umekaa vizuri, unavyoendesha mipango yako hivyo watu wanasema wow, wow. Waambie ni Yesu tu. Wanakuja kanisani, waambie njoni kanisani. Hawajui mipango yako, mikakati yako. Kama hapo umeandikwa semina nzuri hii hapa, ni kwa ajili ya kuandaa kukabiliana na mambo yaliyopo duniani hapa. Safari bado ndefu ndugu zangu. Hapa hichi ni chakula cha njiani. Unapotembea hujua unatembeaje. Sasa alivyotoa siri, mambo yote yakaharibika. Ndio tunamwona Samsoni yule akatobolewa macho, akaenda kupewa akawa anasaga ngano, akawa ni aibu kubwa, dhambi, amemtenda Mungu dhambi, aibu ikawa ni kubwa. Hatuwezi kuendelea na baadaye ndio hivyo mnakaja kuona. Nini maana yake? Nataka nizungumze nini hapa kwenye ujumbe huu? Tunapenda kuzungumza leo nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Watu wengi wanamchukulia Delila kwa story mbaya. Si ndio watu wa Mungu? Nikizungumza Delila unajisikia vibaya. Hapana, usijisikie vibaya. Kipo kitu kizuri sana cha kujifunza kupitia Delila. Kwa sababu ni mtu aliyoumbwa kwa mfano wa nani? Delila unaweza kumchukulia kwa sura ngumu, na sura hiyo ikaonyesha kwamba Delila ni mtu mbaya sana. Nataka kuzungumza kitu kimuhimu sana kupitia Delila, huo ubaya. Nataka tuzungumze katika uzuri, alafu ujifunze kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako. Ninaamini kabisa baada ya kusikiliza habari hii na neno hili la Mungu na mafundisho haya yatakusaidia kujua na kujua mtu wako wa ndani tuliojifunza jana. Yule mtu tuliojifunza jana, yule mtu, roho ya mwanadamu tuliojifunza jana. Sasa nataka ujue, alafu uunganishe na mwanamke huyu anayeonekana. Sasa nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Sasa leo tujifunze kupitia mwanamke huyu anaitwa nani? Delila. Delila kwa upande mwingine ni mwanamke hatari. Lakini nataka tujifunze hizo nguvu za mwanamke zilizokuwa kwa Delila. Lakini Delila akashindwa kuzitumia kumtumikia Mungu na kumtukuza Yesu kwa kutimiza kusudi ambalo lilikuwa kwa Samsoni. Zile nguvu kumbe zilikuwa zimetumiwa na adui. Kumbe mwanamke nguvu hizi zisizotumika kanisani zikatumika kwa mambo ya Mungu mazuri. Shetani anazitumia nguvu zile kufanya uharibifu mkubwa sana. Tulikuwa sawa sawa? Kumbuka shetani hajahusika kumuumba mtu hata siku hii. Anatumia uumbaji wa Mungu kuleta uharibifu. Anatumia wewe kuleta uharibifu. Shetani hatumii mbuzi kuleta uharibifu duniani. Anatumia binadamu huyu ambaye anaonekana hivi, anamtumia mwanamke huyu, anamtumia mwanamume huyu kuleta uharibifu. Sasa tunapenda kujifunza nguvu za mwanamke kuanzia kwa mwanamke huyu ambaye nyinyi mnamtajaga kama mwanamke hatari. Hapa hapa kwenye hatari nataka tujifunze jambo jema. Si imeandikwa kwenye Biblia ndugu zangu? Na kile kilichoandikwa humu kipo kwa ajili ya kujifunza. Kipo kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo tujifunze kupitia mwanamke huyu. Alikuwa ni mwanamke wa namna gani kuangusha mzigo mzito namna hii? Kuangusha mnaziri wa Mungu aliyezaliwa kwa makusudi maalum. Mtu aliyokamata bweha 300 na kuunguza mashamba ya Wafilisti. Mtu aliyopiga Wafilisti kwa mara moja kwa taya la nini, kapiga kaua. Sasa leo tunataka kujifunza huyu mwanamke alikuwa na namna gani kuangusha mti mkubwa namna hii, kuangusha kigogo mkubwa namna hii, kuangusha askari mashuhuri aliyekuwa anapiga kuliko maaskari wote. Huyu mwanamke aliwezaje kupaka kaweza kuangusha mwanamke huyu ambaye anazungumza, na ndio sio tofauti na wewe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza hapa, jua kwamba nguvu ya kuleta mabadiliko. Kumbuka tunajifunza nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Nguvu ya kuleta mabadiliko ya upendo. Hii nguvu ambayo naenda kuizungumza hapa. Nguvu ya kuleta mabadiliko ya upendo, upendo katika kanisa, Upendo katika familia yako au katika ndoa yako. Upendo, hii nguvu ambayo naenda kuizungumza hapa, nguvu ya mshikamano. Wanawake wakiamua kufanya mambo, wachungaji, hey, wanawake wakiamua kufanya mambo, mtashangaa hapa kanisani. Nataka kukuonyesha nguvu ulionayo, nguvu ya mshikamano. Wanawake wakiamua kufanya jambo hapa kanisa hili, nikwambie hivi, wanawake wakiamua kujenga jengo la kanisa hili linaisha mapema kuliko wanaume. Kwa nini? Wanaume mpaka tujiulize maswali mawili mawili kwa. Tuna hela lakini mpaka tujihoji maswali. Kama sipotokea mama mzuri wa kukushawishi kule ndani, mwanaume hawezi kufanya kitu haraka haraka. Lakini wanawake wakiamua kusimamisha kitu kinawezekana haraka sana. Kwa sababu tunazungumza nguvu ya mshikamano. Wanao. Yaani sio kama wanao. Yaani sizungumzi wakati ninazungumza mnao. Yaani mkiamua kufanya maajabu, hata nyumbani kwako pale ukiamua kufanya maajabu, hata kama mume wako amekukimbia ameendaka manamba. Mnafahamu manamba? Hata kama ameendaka manamba mume wako, ukiamua kusimamisha mji wako na watoto wako, ukaamua kuwatengeneza watoto wako wao watoto bora, ukaamua kutengeneza mji ule, yule baba aliondokaga ameendaka manamba, atakaporudi atashangaa mwenyewe mpaka na aibu zake. Utasema wewe unaongea tu hujui tu, sawa. Nguvu nyingine ya utulivu. Mwanamke anaweza, nyinyi mnaweza kuona kama mwanamke ana, tutazungumza nguvu iliyopo kwa mwanamke kwa utulivu alionao. Nguvu nyingine, nguvu ya amani. Kwa hiyo anaweza kaleta mabadiliko ya amani kwenye familia. Anaweza kaleta familia bora, akatengeneza familia bora. Mama akiamua kulea mtoto katika maadili mazuri ya kimungu anaweza. Na mama huyo huyo akiamua kuzaa, akiamua kutengeneza jambazi anaweza. Mama yule yule akiamua kutengeneza kahaba anaweza. Mtanikatalia, lakini anaweza. Huyu mwanamke nguvu alionayo, tunazungumza nguvu ya mwanamke alionayo, mabadiliko ambayo anaweza kayafanya. Kwa hiyo na pia katika kipengele cha mwisho katika ndoa pia anaweza kuleta mabadiliko kwenye ndoa yake. Hata kama mwanaume alishaonekana ameshindikana kiasi gani, anaweza kumtuliza. Nisikilizeni makini kwa makini hapa. Niliwatolea mfano kawaambia hivi, inawezekanaje mwanaume kutoka kwako akaenda kwa mwanamke mwenzio akatulia, akaleta kilo nyama ya nyama, akaleta kilo 2 za nyama, akamjengea na kumjengea, akamnunulia na gari? Inawezekanaje? Anaendaka kwa nani? Anaenda kwa mwanaume mwanamke? Huyo mwanamke ana nini? Iambie akili yako, naomba usikie. Nyinyi hamjawahi kukaa chini mkatengeneza kikao. Inawezekanaje mimi nimeokoka, mpagani tu asiyemjua Yesu anachukua mume wangu? Ndio yale sasa niliwaambia. Unyungi keke uliosegora upo tu, umeokoka kweli. Nija waswaki una wiki mzima una muswaki kurie hata unatu mulumbe fani nini si nini nini ati rungo retu uswaki huwa mna. Yaani ukisogelea hivi unakimbia. Umeokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sisi tunaenda mbinguni, hamna sana, tusijirembe. Ndio tulikwambia upauke hivyo usijirembe. Ndio tulikwambia upauke hivyo unavaa magunia. Yaani upo tu, yaani umechoka. Aliyokuambia hivyo ndio mmedanganywa, ndio tumewahubiria, ndio muwe hivyo. Hata makura ng'ombe na basi alizeti. Usije kapaka mafuta ya ng'ombe, yananuka sana. Mimi nalima sana, niko shambani, kwa hiyo wewe hujui tu, sisi huku ni makazi ya mashamba tu. Wewe alikwambia wanaolima mashamba ni wachafu akina nani? Kwa hiyo wewe ukitoka shambani hakuna kuoga, hakuna kujisafisha, unalala hivyo hivyo. Hataacha kukukimbia. Na hakuna mtu ambaye anatoa harufu kali kama ngumu kama mwanamke. Kutokana na Mungu alivyo kwa haraka. Mwanamume anasubiri subiri. Unajua sikia amenuka kama beberu la mbuzi. Na wenyewe wana dawa yao. Lakini kweli, lakini jamani, tulivyookoka ndio tuwe wachafu. Ndio tuwe wachafu.
Sasa kwa sababu haujajua mbinu, nikwambie hivi, chukua hata maganda yale ya limao ya hivi, jipake basi unukie hata malimao. Watu wajue ulikuwa kwenye milimao. Ni uchafu. Nyinyi mnafikiri uchafu ni sifa. Mungu mwenyewe hapendi usafi. Ndio maana hata Waisraeli walipewa masharti, unapoenda kujisaidia, chukua kajembe kafukie. Si mnaosemaga maandiko kwenye Biblia? Usafi. Walikuwa wanazungumzia usafi wa kimwili kabisa, ndugu zangu, usafi wa kimwili. Yaani safi kabisa. Uko kwenye mbuzi pale me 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 we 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 we. Kwani wewe na mbuzi nani wa maana? Si ujenge, yani akili zako hata zifanye kazi basi. Si usijenge hata kule. Mbuzi ziko makuku yako uvunguni. Kikiriri usiku wewe utaamkaje sasa? Akili yako wakati mwingine inataka utulivu. Sasa mbuzi kuku wako uvunguni, mavi ya kuku umo umo, unakiamka usiku na kanyaga mavi ya kuku huku na nini na nini, na wewe unataka kusema nibadilike, umelalia mangozi ya ng'ombe, umekandamizwa mwili. Huo mwili utafikiri mambo mazuri saa ngapi? Unachezea hekalu la Roho Mtakatifu, unaliumiza tu. Unalichakaza tu. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Atasifiwa humo humo hata kwenye maneno magumu. Atakutoa tu. Kwa hiyo tunapozungumza nguvu ya mwanamke hii, kwa tunaizungumza pia hata katika mabadiliko ya ndoa pia anaweza. Usikubali unaibiwa ibiwa hivi. Nakwambia hivi, ukiamua leo ukaacha mauchungu yako, ukaacha maumivu yako, ukasamee, ukasema hivi, naamua leo hakuna kuchezewa na mtu hapa. Yaani sio kama unaenda kupigana na watu, upige, sizungumzii kwenda kumvalia dera alafu mkaenda kuchambana. Mimi sizungumzii hayo. Au kijijini mchambani, kule mjini wanachambana. Naomba uzungumzie maneno ya maneno fulani hivi, yani ukisikia paka unasikia kichefuchefu. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo kwa sababu hizo nguvu nazo. Tunajifunza kwa mwanamke huyu Delila, akaweza kuangusha mtumishi wa Mungu. Ndio maana watumishi wa Mungu wengine waliosimama vizuri wasipokuwa makini wanaangushwa kwenye dhambi ya uzinzi haraka sana, kwa sababu mwanamke ana nguvu, sio vile ambavyo mnafikiria. Sasa wale wajana ndio wananielewa vizuri, kwa sababu hatuwezi kurudi huko jamani, muda umeisha. Kwa sababu Mungu alivyokuumba anajua. Sawa sawa wanawake, nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Jambo la kwanza, ana uwezo mkubwa wa ushawishi kwa mwanaume. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura 16 mstari wa 16, unaona vile ambavyo Delila alikuwa anajaribu kumshawishi na kuendelea pale. Anajaribu kumshawishi Samsoni aweze kusema siri ya nguvu zake. Hii inaonyesha kwamba Mungu alivyomuumba mwanamke katika mwili huu, ana uwezo wa ushawishi mkubwa sana. Ndio maana wakaamua kumtumia Wafilisti. Wakatafuta mwanamke mmoja mjanja mjanja, anayejitambua, anayeelewa yeye ni nani. Wakaamua kumtumia waweze kutimiza kusudi lao la kuua maisha ya Samsoni. Sasa Delila alimshawishi Samsoni akatoa siri zake zote. Hakubakisha, ndio maana akatobolewa nini? Macho. Huku nyuma alikuwa anamdanganya kidogo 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 kidogo. Hapa mwishoni hapa mwanamke akajipanga vizuri, akatoa siri zake zote. Tutaendelea kutazama wanawake wengine kule mbele, lakini tunataka tuanze na huyu ambaye mnaonaga mbaya, huyu mwanamke. Ushawishi, akaweza kutoa siri zake. Kumbe mwanamke huyu ana uwezo. Ana uwezo. Ana uwezo mzuri sana. Na akijua kukaa na mume wake akimshawishi, maisha yatakuwa mazuri sana mwanamke. Kuna mtu haelewi. Sasa mume wangu ni mgumu. Yaani Samsoni mume wangu ni mgumu, ni jiwe, ni jiwe baba. Wewe hujalijua kulimwagia maji hilo jiwe. Jiwe linachomwaga na moto kwanza, linamwagiwa maji, ukipiga hivi nyundo, linasambaa. Hamjawahi kuona mawe yanasambaa? Kuna mawe lazima uyachome kwanza na moto. Kama ni bishi, halafu kuja kumwagia maji hivi, kupiga nyundo moja, linasambaa. Ndio nakwambia hivyo sasa. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa ushawishi. Kwa hiyo Delila aliweza kumshawishi Samsoni mpaka akasema siri zake zote. Huo ni uwezo ambao mwanamke huyu alikuwa nao. Sio hivyo tu, Sara alimshawishi Abrahamu azae na Hajiri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 16:2, hebu tusome. 16:2 nasema hivi: Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza, sikiliza maneno haya, akaisikiliza sauti ya Sarai. Hebu niambieni ndugu zangu, nyinyi mnasomaga haraka haraka.
Ibrahim ni baba wa imani. Ibrahim ni baba aliyeaminiwa na Mungu, akaambiwa hivi, toka kwenye nchi yako, nenda kwenye nchi nitakuelekeza mahali pa kwenda. Ndio baba ambaye leo hii tunasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, si ndio tunasemaga hivyo? Baba wa imani, si mnamtakaje hivyo mpaka mkaimba na baba wa imani? Inawezekana vipi kikao cha dakika 2 labda ashauriwe azae na mfanyakazi wake pale ndani alikuwa anamsaidia kazi huyu? Wafanyakazi wameanza siku nyingi ndugu zangu, hawajaanza leo, siku nyingi. Hao wakusaidia na wakusaidia wamama. Kwa hiyo haikuwa tu story ya dakika 2, baba Ibrahim mume wangu zana na Hajiri. Haikuwa story ya hivyo. Haikuwa hivyo. Hapa si unasoma tu Biblia kwa kifupi. Yaani haikuwa hivyo, ilikuwa ni kaushawishi cha muda mrefu. Ametoa hoja huyu mwanamke akamwambia hivi, hii iko hivi, hebu hivi kwamba hivi Mungu huyu amesema atatupa uzao. Bwana mama, mume wangu mpaka sasa inafika umri huu, bwana sioni hata mtoto hivi, nimefika miaka mingapi hii? Imeshaisha eti hata kisayansi kabisa mwanamke hazai tena kwenye miaka hii. Alikuwa na miaka mingapi mnakumbuka? 90 sio kapata mtoto. Mimba si miezi 9. Tuseme hivi, wakati wanafanya kikao alianza labda akiwa na miaka 88 au 80, au akiwa na miaka 89. Ushawishi. Ambia baba, kwa hali hii hebu zaa tu na huyu angalau tuone na uzao. Harisi hata hizi mali basi. Maana wewe ni tajiri, hebu zaa na huyu. Akafanya kaushawishi. Akashawishi. Alikubali hakukubali? Baba wa imani. Watu tuna uhakika kwamba nyinyi kama shetani atawaingia na sisi tusipokuwa macho, mnaweza mkatushawishi tukafanya kitu cha ovyo. Utasema mimi siwezi mume wangu. Sawa, hujajua bado. Ndio maana sasa ndio wanasema kwa sababu nao umewekewa mipaka mingi, kwa sababu unaona labda haiwezekani, lakini ukigundua hichi kitu unaweza kubadilisha mji wako ukawa ni mji wa makimbilio. Mimi nawaambia, ikawa ni nyumba fulani hivi, kila mtu anatamani aje kwako ajifunze vitu vya kufanya. Akija pale vitu amemshawishi mume wake, amefanya vitu, akuta kuku wa kufuga, anakuta ng'ombe wa maziwa, anakuta nini, anakuta nyumba imestawi, imekaa vizuri, maisha yani maisha maisha magumu magumu, mpaka mume wako amemshawishi, mpaka anambia mke wangu, kwa hali ulionayo wewe, kwa matumizi yako wewe baki na kamradi haka, wewe unafanya mambo yako, mambo yako tu. Huo ni ushawishi. Sasa mimi sikufundishi hapo ukashawishi mume wako akazae na mtu fulani, utaweza na moyo huo moyo una. Hata Sara hakuwa na huo moyo. Nyinyi mnakumbuka baada ya hapo ilitokea nini? Akaanza kulalamika tena. Huyu binti nimeanza kuona kwa sababu sinajua sio kama mwanamke na mimi si mwanamke. Kama na hivyo mimi sina ujauzito kwa akaanza kuleta dharau. Sina meza mtoto wake. Akaanza kuleta, akamshinda. Ibrahimu anaambiwa na Mungu, msikilize mke wako. Ndio akamfukuza sasa. Hivi nyinyi mnapenda kuolewa wanawake wengi wengi? Akasema hamna. Waulizeni, mlikuwa mnapenda uwe mke wa urundikio wake watatu. Ulikuwa unapenda? Kwa hiyo Sara pia alitumia ushawishi. Nazungumza ushawishi wa mwanamke. Sasa usiutumie ule ushawishi, ukiutumia vibaya unamkosea Mungu na unaenda jehanamu. Ule ushawishi ukiutumia vizuri, unakula mema ya nchi ukiwa duniani na mbinguni unaenda. Hiyo ndio nguvu ya mwanamke alionayo. Sarai akamshawishi mume wake azae na huyu kijakazi, japo sio sahihi, ametoka kwenye mpango wa Mungu. Mungu anamrejesha tena, mimi nitakupa uzao. Ndio maana pale Sara naambiwa anaanza kucheka kwa sababu anagundua hii kitu, hivi inawezekana kwa umri huu mimi nipate mtoto? Akaanza kucheka. Alikuwa anacheka kwa umri, anacheka mambo mengi. Hakuwa anacheka kwa anakuwa anacheka vitu vingi. Hivi unaambiwa bibi wa miaka 80, inawezekana? Kisayansi yenyewe mwanamke akishafikisha miaka 60 hawezi kuzaa tena. Kuanzia 50 na kitu, 50 na kitu, si mnakumbuka mama? Hauzai. Sasa huyu ni miaka 90. Sio ya kiroho, ni ya miaka, inazungumza mwili huu kawaida. Sio nasema ilikuwa rohoni. Tuko sawa sawa. Huyo ni Sara. Mtu mwingine tunamuona Esther alitumia mbinu ya kuandaa chakula akamshawishi mfalme kubatilisha maamuzi ya kuua Wayahudi. Mnakumbuka kwenye Esther 4 mstari wa 13 mpaka 16. Tunazungumza ushawishi hapo kwenye hiyo namba. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa ushawishi kwa mume wake. Esther alitumia pia mbinu hii. Mwingine atasema maombi, sio maombi tu, ni akili ya ushawishi. Kumbuka mipaka aliyowekewa. Hivi kwa mtu asiyokuwa na ufahamu, si angeingia siku tatu yale maombi kama nakumbuka aliyoomba na Wayahudi, si mnakumbuka?
Si akaenda moja kwa moja tu mfalme, kwa sababu mimi nimeomba najiamini, Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi, upako uko pamoja na mimi, angeenda kienyeji, si ndio? Hebu tusome Esther hapo kwanza. Tusome Esther hapo. Leo tutasoma Biblia sana kwa sababu unaweza kufikiri tunaongea maneno ya hewani tu. Labda tunatunga tunga maneno yetu. Hebu tusome kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16. 13 mpaka 16. Inasema hivi: naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Akaendelea. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga. Ni wale wasaidizi wake, wajakazi wanaomsaidia kazi vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi kamaliza Mordekai. Ukiendelea sasa kule chini, aliingia kinyume cha sheria ovyo ovyo? Hakuingia ovyo ovyo, akatengeneza msosi, chakula kizuri. Baada ya kuingia kwenye maombi, nasikia Roho Mtakatifu anamuelekeza sasa, nenda kapike msosi. Ushawishi. Chakula pia ni kishawishi kizuri, mapishi mazuri. Umepika dagaa yako imeeleweka, sio kama tunadumbukiza kama maji ya nani, unadumbukiza, unaanza kutafuta dagaa moja unaitafuta kwenye maji. Nyama moja tu, yani tumenunua nyama angalau leo tule nyama, tunaitafuta kwenye maji. Tuko wengi, kama mko wengi si mngepika basi mle hata na mume wako tu. Sio mbaya, lakini sasa kila siku michuzi jamani, hata mkiwa wawili michuzi tu. Bado mmebaki wawili, bado michuzi mingi tu mnatafuta kwenye ziwa. Haieleweki kitunguu au nyanya au ni nini, yani mkorogo. Sio ukajifunza hata kwa jirani yako anavyopikaga. Wanapikaga tu mjini vizuri tu. Kuna wewe, mbona mama wanapika vijijini wazuri tu? Kwani hamjaona mama anavyopika? Hivi hamjajua kama ndazi unaweza kalila kijijini mpaka mjini usilipate? Si mnajua hilo? Kwani mapishi waliambiwa wa mjini ndio kitu gani? Akatengeneza chakula kizuri. Mfalme akakaribishwa kwenye chakula, akala siku ya kwanza. Siku ya pili akatengenezewa tena, siku nyingine akatengenezewa tena. Akamwambia Esther, unataka nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Esther ambaye sasa niliwaambia jana kwamba unapika chakula huku nyumba kubwa, unapeleka idimu, mnafahamu eh? Esther ambaye alikuwa ametengwa kule haruhusiwi mpaka mfalme mwenyewe amwendee, ametengwa mbali. Leo mfalme anamwambia hivi, sema mama, hata nusu ya mali zangu nakupa. Wewe mfalme ambazo mume wako ana ufalme. Nakupa nusu ya mali zangu, sema. Na naandikisha. Hivi nafikiri mpaka wanaume wanaandikisha mali hizi zisiguswe, mke wangu na watoto wangu ndio wanamiliki mali hizi. Au watoto wangu ndio wenye mali hizi, mtunzaji ni mama yao. Hamjawahi kuona hivyo? Ujue umemkosha, umemkosha vizuri. Ukiona anaondoka ondoka tu hajasema chochote, ujue hukukamata vizuri. Hamwezi kuelewa, sema hamna, hawaelewagi mambo. Wanaelewa vizuri mambo, hujajua. Shida ni kwamba sio kama haupewi hizo hela za kwenda kushonea nguo nzuri, uvae gauni nzuri, uvae kiatu kizuri, ufunge kitambaa kizuri. Haujaweza kutumia ushawishi. Chakula kinaweza kikatoma. Unapika chakula, mama fulani, siku hizi nakuona. Ni wewe au nani? Mchungaji Zakaria. Mimi sijui kama unajua kupika au vipi. Niambie, chakula kibaya na kizuri unakijua uwezi kukijua? Manye. Nikauliza wengine ambao nafikiri nawaonea. Hata kama mume wako hajui kupika, anajua umepika vizuri au umepika vibaya. Na chakula kile kile kinaweza kikaondoa, kwa sababu wanaume yani jinsi wana mambo mengi sana.
Wanawaza vitu vingi, mama, nyasi anachemka, watoto watafanyaje, vitu vienda. Yaani ni kama hana hamu vitu fulani. Sasa ili umshtue, uteke ufahamu wake akusikilize. Sio bla bla tu hivi. Tengeneza msosi, mwacha ale kwanza ashibe. Mnasingiziaga vitu vingine. Yaani mimi ningekuwa mjini jamani, ningekuwa mambo yangu. Hakuna uongo, ungeenda mjini ndio ungechanganyikiwa kabisa. Jifunze mambo mazuri. Hivi. Hata najua hutaki kuamini kwamba mambo ni magumu hapa. Yaani watu wamekariri vitu. Hata mnafahamu nimeenda kwenye vyuo vyenu vizuri sana. Pale hivi. Hivi unajua paka kuna mtu anaogopa kile choo. Unajua hiyo? Anasema hiyo ntinje uchoge sasa hii. Eu. Nazo yake kitu nanda choga ngene nige khombuja. Wewe kuna siku utaenda mtoto wako ataolewa Mwanza. Mtoto wako ataolewa Mwanza, utaenda kwenye nyumba ya watu. Utashinda kutumia. Jifunze. Ya, kata mama fulani hivi aibu sasa menya cho menya muweye wenda wewe unaenda kukoi. Sio unaenda pale unashusha mzigo wako pale unaacha pale. Sasa mtu akikuja kurudi kule ukipishana mwenzako, mama fulani wafuma afai, anakudharau. Uregetia sai to kanisa. Ndio mnataka aibu mkaenda kwenye huko kwenye makongamano ya wanawake Dodoma, mlituletea aibu hapa Wamaka, si ndio mnataka hivyo eh? Mtuletea aibu kule kwa sababu eti kanisa. Kuko ne kwenda kurinje na mabebi. Kurinje na magwe. Kwanza leo waambia magwe ndio mnajiumiza jamani. Mabebe asana mahindi. Tumia maji. Oh, maji nituka karanga tu chuno karanga chapo. Chuna kumoya mwanako mo wahombwe maha mahombwe mantu asai akuyo ogofa haki. Chua na wijana. Mimi nazungumza chotu. Sasa kurutenda cho kei geve kurutenda tundini. Ngone kuhenda mahombo tu mahombo tu mahombo jogwira we wayo. Kwa sababu nani bahati mbaya gugwira. Ile yorogwira kwa sababu chuli na safari na. Iyo. Muntu akayena. Oma ho awia so. Omo henda ndauri kwa ni kuno. Okutenda uri. Lazima utumie ushawishi wako, unajiweka vizuri. Tunazungumza ushawishi. Najua kuna vitu lazima ubadilike tu. Penda usipende, yani lazima ubadilike. Kwa sababu kuna siku utatia aibu. Mwana wako ni wajengee nyumba nenjija yo Dar es Salaam ya Kaija, yo Arusha. Wakukaribisha mama mwenye muntu ni mwakabila na runi tu wenda kwa tokotia aibu hapo kwa sababu mwenye roho fumio Singida. Anyu kusa aibu isi mchungaji akoni anyu. Wewe Mungu sa mtende menyao sio ongeza sasa kula vyetu. Wewe ihenga tu. Hamna. Kama mwenyekiti wenu atawaambia ameleta msaada niwaambie. Hata kama yeye hajui. Sana waogoma tena hiyo nyamonto wa ne afika siku ya kupiga kura romo chagua choko choko hane nyo mmoja chagua kufe. Koromo chagua kamwe kuja kwa hane anga mantu kuroelewa. Sasa mimi nawaambia vitu vya msingi vya kuwasaidia. Mkitoka pale hata kama watu wanawapenda, siko sawa sawa. Tumia ushawishi. Huyu Esther akatumia ushawishi wake bwana. Huyu mwanamke mambo yakanyoka. Vitu tunazungumzia mwanamke ana uwezo wa ushawishi, anaweza kushawishi mambo yakafanyaje? Yakakaa vizuri. Sio hivyo tu. Hawa alimshawishi Adamu akala tunda la mti waliokatazwa. Mwanzo 3:6. Hivi Adamu anazungumza na Mungu, usile hili tunda. Alafu anatokea shetani huko ameongea na huyu mwanamke, amemshawishi. Baadaye anamshawishi na nani? Haikuwa kitu cha kawaida. Nazungumza uwezo mlionao. Mkiamua kuutumia vizuri, sizungumzi kuutumia vibaya. Ukitumia vibaya unaenda jehanamu. Nazungumza uwezo ulionao mwanamke wa hapa wa Hamaka. Usianze kusingizia ningekuwa wapi. Hakuna cha wapi. Hapa hapa kijijini, hapa hapa kanisa hili. Na matawi yenu mliopo kule. Mnaweza kutumia ushawishi wenu. Mkaleta vitu hata kama yenu mkashawishi watu wakaamua, mkaamua kufanya kanisa lenu. Mwinyi acheni uongo, acheni uongo. Kanisa letu sisi ni wachache 10, aliowadanganya nani? Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Na kama mko hapa, nyinyi mmeamua tu kuishi maisha magumu. Ila kweli maisha sio magumu. Maisha sio mkitaka mama geuka hapo nje. Hiyo ndizi imekaa hivyo. Hamaka ni maisha magumu. Kwa ndizi hizi. Kwa kiazi hichi. Maisha magumu. Umeamua kufa hapa dunia. Utateseka hapa duniani, utaomba twende mbinguni. Hatuendi mbinguni sasa hivi. Wewe koma na ukome. Huu mwili bado unataka kukaa hapa duniani tule mema ya nchi. Kwani roho zimetoka kwa Mungu?
Kwani Mungu ana haraka na roho yake ya nini? Kwani alituleta duniani wa nini? Si alikuwa na makusudi? Wewe kila siku maombi yako, Baba, tunaona dalili zote zaonyesha. Mnatunga na wimbo. Oh, dalili zote zaonyesha. Yesu, wahubirini watu nje huko, acheni kutuhubiria kanisani. Nife niende wapi sasa hizi? Eti nyinyi mnataka dunia hii nani ale? Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnataka ufe haraka, ukiumwauma kidogo, niacheni tu jamani nife. Uende wapi? Hayo huo baba mwachie nani? Nakwambia ukiondoka leo kesho naoa. Yaani ungefufuka tu ghafla unakuta na mwanamke mwingine. Wanakula maisha. Wewe jinyonge nyonge, tunakwambia kweli. Yaani ukigeuza shingo tu anayo mwingine, utalia kabisa. Yaani ukifufuka ghafla hapo utalia. Na harusi tumeshakula. Kilichounganisha na mwanamke na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amina. Wewe jifiefie tu. Nakwambia jifiefie tu. Kwa hiyo mna uwezo wa ushawishi. Hawa aliweza kumshawishi Adamu mpaka kala tunda, haikuwa kazi ndogo. Maana hiyo ni nguvu, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yenu ni mkubwa mno. Mnaweza, mnapozungumza ushawishi, nazungumza msamiati mgumu jamani. Ushawishi mnaelewa maana yake? Yaani unamshawishi mtu, au yaani kuokoka mtu mpaka aokoke ni ushawishi eti. Hata tunapohubiri hapa na ushawishi. Hapa hamsinzii kwa sababu na washawishi mniangalie. Ndio maana usinzi. Hapo ungeshalala kwa sababu umetoka kulima sasa hivi na usiku hujalala, ulikuwa unakimbizwa kimbizwa na manyau si nini, unaota unakimbizwa. Hapo mngesinzia. Hausinzii kwa sababu nakushawishi ili usisinzie. Usifikiri nafanya kazi, nitampa kamera kule kazi kubwa kwa sababu anahangaika kunitafuta, kwa sababu na kutafuta wewe usisinzie. Na utafuta ushawishi, unamweka mtu chini, unamsomesha somo mpaka anakuelewa. Huo ndio ushawishi. Sasa hata wakati unaolewa, mwanaume alitumia ushawishi ili umkubali. Hata kama alikuwa amechakachaka, wanafikiri alikuwa yuko vizuri, amekushawishi hivyo hivyo na ukakubali. Ukaona kabisa nimeolewa na mwanaume tajiri. Walikuja wakatekeleza, wakasema hamna, niacheni na huyu huyu. Ushawishi. Sio tu alikaa tu amejitindika tu hivi. Hamna, alitumia ushawishi. Kwa hiyo mnaweza ile nguvu ile namba moja, shika hiyo usisahau. Una uwezo kushawishi mtu akaokoka, unaweza kumshawishi mume wako akakaa kwenye line nzuri ya kifamilia na ya kimungu. Hata kama ameacha ibada, unaweza kutumia kila namna kwa kaa vizuri akaje ibadani hapa nakwambia. Kile tu menyaa, kile menyaa. Changamka. Nadi kitu, sema leo tuna wiki ya wanawake. Kwani unashindwa kumwambia mtu tuna mgeni mzuri? Hivi naambia kama wanawake mngejaa hapa mwambie maneno haya, mngeondoka hivi hivi. Mbona wao wanapata kitu kizuri? Shawishi mtu, mpigie simu ndio vocha wakati huo. Pamba semina. Pamba ibada ya Jumapili. Pamba ibada ya Jumatano. Pamba kwaya yenu, tuna kwaya kiwango hapa. Nikwambie hivi, mtarushwa, mtaangalia tu. Ndio mtajiona, mjipime sasa. Na mngekuwa na kasare chenu unasema hii kwaya wapi jamani hii, jamani hii. Mnapamba semina yenu hapa, mngekuwa mmejipanga mikakati kwa kama hivyo panga hivi. Mnajiweka vizuri, mnajiamini kwa sababu mna nguvu hizo. Hamfanyi hivyo kwa sababu mmshushe mchungaji au mmdharau mchungaji. Mnafanya vitu na mchungaji akiangalia anasema yes, yes. Alafu kwa mfano nilikuwa nimekaa hapa mnaomba Mungu anasema ha, hata shetani kule anakasirika kabisa. Mnapiga kwa sababu mic inafika mpaka mtaa wa pili kule. Unafikiri kwenye kama pepo lipo zinaanza kuhangaika kule. Unafanya kitu unajikunja kunja, unajikunja kunja. Hapana, fanya ushawishi, mwambie mtu kitu, mwambie kanisani kwetu kuko hivi. Hebu okoka wewe, kila siku unahangaika, njoo kanisani uambie na mchungaji wetu. Mchungaji wetu yuko vizuri. So unasemea vibaya, tutasafisha hapa baba. Mnawashawishi wanaume kule, vijana wenu wanasafisha kanisa linakuwa safi. Mtu akija hapa anaona miti imenyoka, mtu akiangalia kule vichaka vichaka hamna. Wanawake, wiki ya wanawake, washirika wakija Jumapili wakiangalia na mtaani kule sema ya ile kanisa ni safi. Watu wanapendezaga jamani. Nyinyi mkijeka mjini unaona watu wanapenda. Au mtu hajai kuja mjini anaona wanavyokuwa. Huyu mtu ambaye hasali kanisani kwetu. Mpo mwingine akasema hivi, mimi hapo siwezi kusali. Watu wanapendeza, wanavaa vizuri, mimi hapo siwezi. Naenda kanisa lingine. Akahamia kanisa lingine, siwezi kuwatajia. Maana yake nini? Sio kama wana hela sana. Ukiamua kujiweka vizuri, jiweke vizuri. Na uzuri wake maisha siku hizi yana siri kubwa sana. Yana siri kubwa sana. Ukienda pale sokoni pale buchani, so unaona nguo zinamwagwa pale. Au kwenye mtumba wa posta pale unavyoona pale pia. Unatafuta vinguo zako vya 5,000 5,000, 2,000, 3,000, 4,000, unavipanga vizuri. Ukitokezea hivi sema, "Lo, dada fulani, mama fulani, acha kabisa mambo yake sio ya mchezo chezo."
Sio lazima ukajitundike wapi. Una mtu anapanga vinguo vya mtumba vimenyooshwa vishatu, kiviangalia hivi unasema huyu kijana sio na hela gani? Sio hela. Hapo ametumia tu hela aliyouza kagunia tu cha viazi. Ameweka tu mipango yake vizuri, vitu vimekaa vizuri. Anavipangilia tu, Jumapili hii nitapigilia na haka. Jumapili hii nitapigilia na haka. Jumapili ijayo nachanganya. Hii ya juu naileta chini. Alafu ya chini nitachanganyia na kale kanguo kule kanaendana na kaweka hivi. We! Ukimwambia Yesu ni mzuri, mtu atashindwa kukuelewa. Atakuelewa, tengeneza mazingira. Huo ndio ushawishi. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine la pili, kumbuka tunazungumza nguvu ya mwanamke katika ndoa na familia. Jambo la pili, ana uwezo wa kuwa na uvumilivu na kujenga uhusiano imara. Ana uwezo wa kuwa na uvumilivu na kujenga uhusiano imara kwa mume wake. Ana uwezo huo. Tumeona katika kitabu cha Waamuzi hapa vile ambavyo Delila huyu aliweza kujenga uhusiano imara mume wake, kwa sababu bila uhusiano imara asingeweza kumshawishi kiasi hicho, asingeweza kumwambia siri ya nini, ya nguvu zake. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuwa na uvumilivu. Delila alikuwa na uvumilivu mno, amedanganya mara mbili tatu huko, lakini alikuwa mvumilivu na kujenga uhusiano imara kwa mume wake. Unaweza kuwa na uvumilivu kwa mambo ambayo anafanya. Kuna vitu ambavyo haviko sawa sawa sana, lakini unakuwa na uvumilivu na unaendelea kujenga uhusiano imara kwa mume wako. Unanielewa sawa sawa? Hafanyi vile ambavyo unataka sana, lakini unaendelea kuimarisha uhusiano imara na mume wako. Unaendelea kuweka vitu vizuri, unaendelea kuweka mambo sawa, unaenda anaona, kwa sababu haupigi. Najua hakuna kitu kibaya ambacho wanaume hawapendi kama makelele. Mtakubaliana mimi, mtakataa, lakini hawapendi makelele. Sasa kama unaongea, mwanamke anaongea mpaka jirani anasikia kule, pere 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 pere, alivyoanza pere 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 pere, na hivi kembamba pere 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 pere. Huku atakuwa hawapo, huku atakuwa hawapo, wapo misoa, huku hamna, wapo kule kule mbali mbali Mtipa, huku hamna. Pere pere pere, kama kamemeza beti, pere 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 pere, yaani kama kanachajisha, yaani huku mwanaume anasikia kama kitu fulani zi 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 zi, anatamani atoke. Ndio maana unakuta wengine ambao kama Yesu hajakaa vizuri, hawahi tena nyumbani, anakaa kule nje, anakuja saa 6 usiku, saa 7 usiku, anapiga pool table, anapiga si uso, anapiga si nini drafti, anasubiri muda uende wende, anakula huko huko mabandani, anakula usiku huo, na tena unamsubiri, na ukija tena mbaya zaidi, anakukuta umekaa tayari. Muone? Pere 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 inaanza saa 8 usiku, pere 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 pere. Kesho anatafuta asiyekuwa na pere, anahamia kule. Pamoja na mapungufu alionayo, hali alionayo, udhaifu alionao, endelea kuwa mvumilivu, kwa sababu Mungu amekupa hicho kitu unacho. Mwanamke ana uvumilivu anao. Mwanamke anaweza kukuta na jambo gumu sasa hivi akalia, ndio tayari hivyo. Sisi hatuna hiyo, linakaa ndani, linapekechwa. Ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema. Anakaa na mavitu, anakaa na mavitu, anakaa na mavitu, anakaa na mavitu. Ndio maana mimi nawaambia hivi, siwezi kukaa na kitu, yaani nimejifunza. Mimi nikiliumiza jambo litanitesa kweli, lakini nawaambia hivi, usingizi wangu usinichukue, kwa sababu najua siwezi kufa na stress za usingizi, nife na tatizo. Yaani nitakuwa ninaliacha mlangoni pale, kaa pale, nikiamka asubuhi tutakutana baadaye. Nitalala kweli, nitalala. Sio kama nitalala kijinga, nalala usingizi mzuri. Nitashtuka tu asubuhi. Wow. Sawa, tunaendelea. Tunakutana kweli, kweli unakuta mtu huko hoi, lakini usingizi si nimepata? Nikose usingizi na nikose amani ya mchana kutwa na sinzia ovyo ovyo. Hamna, lazima nilale. Hata kama mume wako yuko kwenye mambo magumu, wewe ndio mtu wa kwanza kumtia moyo. Mnasikia mama wachungaji? Kabisa, mchungaji amechanganya mafaili kule. Kanisa alikuwa shirika 10 kila siku. Msaidie mume wako. Hiyo kazi ni ya kwenu. Msifikiri wewe utajua kule na kanisa lako hili, utakoma, utadaiwa vibaya mno. Usiku unatoa hukumu mbinguni ndio utajua. Unahukumiwa, utajua.
Mungu alikupa huyo mume, alijua unaweza kumsaidia kutimiza ile kusudi. Delila alidanganywa mara nyingi ila hakukata tamaa. Huyu mwanamke alikuwa ni wa ajabu kuliko unavyofikiria. Huyu mwanamke amedanganywa mara nyingi sana. Kumbuka tunazungumza ana uwezo wa kuwa na uvumilivu na kujenga uhusiano imara kwa mume wake. Huyu mwanamke alidanganywa mara nyingi sana, lakini yupo tu. Mimi nafikiri zile hela zilikuwa zinamtesa. Zile hela zile. Na hawa wanamsumbua, mbona umeshindwa kufanya kazi yetu? Bwana tumekupa lakini umeshindwa kufanya kazi yetu. Ana mume, anajaribu analala, anakaa chini, anafikiria, anakuja, ameka pamoja kukatishwa tamaa, hakukata tamaa. Bwana wewe umekatishwa tamaa kidogo tu, eh? Umeomba Mungu, amekuja amekunywa pombe, umekata tamaa moja kwa moja. Kwani ukate tamaa? Kwa king'ang'anizi, siku nyingine Mungu anakupa ufunuo, ambia mume wangu leo tunaenda baa wote. Tunaenda wote. Wewe umeacha Ukristo, ambia sijaacha Ukristo, tunaenda baa wote. Unakuja mke wangu naendaje baa? Naambia mume wangu leo na mimi naenda baa. Kweli anafikiri masiara. Anakaa kwenye kiti hicho, unaona anakaa hapo. Anaagiza bia, naona anaagiza soda. Watu watashinda kuelewa. Huyu mama ameanza kuchanganya. Ambia jamani, niambo niacheni. Sijamkosea Yesu, mchungaji. Sijamkosea Yesu. Nimesikia moyoni nataka nimsaidie huyu. Siku nyingi anaenda taratibu unavyoona. Unaona kunywa soda, unamhubiria hapo. Hautaki kunywa, unapokuja hapa usinywe hii, kunywa hii. Yesu anahubiriwa kwa njia nyingi eti jamani. Mimi nawaambia Yesu anahubiriwa kwa njia nyingi sana. Usifikiri Yesu anahubiriwa ni utakatifu mwanzo mwisho, tunatembea yani tunatembea utakatifu hivi. Hamna. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema, mimi nilinunua kama kahaba. Nikisema hivi kichwa kinauma, si ndio? Akasema nikawalipa kwa saa. Kwa saa ni shilingi ngapi? Akamtajia bei. Akawasomba wote, akamwambia hivi tunaenda kanisani. Ananunua makahaba. Sizungumzi story ya uongo, hata nikufungulia hiyo clip utaisikiliza, utaisikia, utaamini maneno haya. Akaenda kuwanunua wale makahaba, wale wanaojiuza. Wamekubaliana kwa saa hii. Wakawanunua. Sio kazini nao, ananunua makahaba. Sasa mtu akiangalia hivi, hivi mchungaji amenunua makahaba, si inakuwa habari ya mjini. Akawaleta kanisani. Anajiamini Roho Mtakatifu. Najua Mungu anazungumza, anajua ukikaa na Mungu vizuri anazungumza nao namna ya kufanya muujiza. Hapa nawapa mbinu kubwa, kama ukielewa hapa, mtatoka hapa, mtaondoka na vitu vya maana. Hizi ni siri ambazo unapewa ukafanyia. Hizi siwezi kukaa pale nje nikashika mic nikaanza kuwahubiria. Na hizi habari uzipati kwenye mkesha ngo. Hizi ni za hapa hapa. Akawaleta, wakaingia kanisa, si wamelipwa? Watakataa kuingia kanisani. Wakakaa, akaanza kupiga neno. Alivyoendelea hata kabla saa haijaisha, wanaanza kutubu wenyewe. Anaendelea kuongea, si nguvu ya Mungu ipo. Akahubiri, wakaokoka wengine, wakaokoka, wakaokoka. Kabisa. Hii ipo na Mungu amekupa. Mwanamke yule hakukata tamaa Delila wa watu. Pamoja na kudanganywa, yeye anahangaika tu, anatafuta zile hela. Na awainue watu wake wa kabila lake huko. Anadanganywa lakini hakukata tamaa. Na wewe unaweza usikate tamaa. Hata kama unamwambia hivi anafanya hivi, Mungu amekupa, tulia, acha kiwewe kiwewe. Ukitulia vizuri Mungu anakupa mbinu ambazo mpaka watu watajiuliza, hivi wewe mama fulani umemfanyaje mume wako ameacha kuvuta sigara? Wewe umemfanyaje mume wako ameacha kunywa pombe? Kwambia ni Yesu. Njooni kanisani kwetu kuna mambo makubwa sana. Acha mchungaji wetu, yeye ni mtu yeye ni wa kutisha mbali. Ana Yesu mkubwa jamani. Ameniombea eti. Ndio kwambia hivi unapamba vitu vya kwenu. Usiseme tu hivyo hivyo. Ah, basi tu jamani, Mungu tu umelegea legea, ni Mungu tu. Hata kama sisi hatujui kukura mtu sana. Kama unavyokura baba, mama, bibi, mwanangu, ulivyo mzuri. Unaona kama mama anavyokuta, unakuta mama leo anavyomeleza, yani katoto kanapamba, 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 katoto kanacheka. Kanasikia. Pamba vitu vieleweke. Kwani unashindwaje? Ukiamua nani anakuzuia? Jichetue tu kidogo tu, mambo yanaenda sawa. Ndio mambo, ndio unaishi, ndio watu wanavyoishi hivyo. Umekaa mgumu. Mwambie mwenyekiti, unatukosha mwenyekiti. Mwenyekiti unatukosha. Mtu apewe maua yake akiwa hai. Mimi nawaambia kanisani, usije kanisa, najua baba fulani anakuwa mzuri sana, leteni ua, mnaweka maua kwenye makaburi.
Oh, alikuwa mtumishi mwema sana kwenye kaburi. Analiona. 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 Uongo. Mpe mtu maua yake. Maua yake ni nini? Mpe hongera yake akiwa hai. Pamba askofu mkuu, pamba mchungaji wako, uone mambo yanavyolipuka. Unakaa umekauka tu. Unafikiri tunaishije mjini? Kuna Yesu anakusaidia na wewe jiongeze. Upo umekauka, mimi na misimamo. Endelea misimamo yako, utakufa na misimamo yako. Mimi maskini jeuri, kufa na ujeuri wako. Hatuzungumzi maskini jeuri wa kuwa mjinga. Unakuwa na akili. Hujasoma sana lakini maisha yale yanakuendea bwana. Kuna watu hawajasoma hapa kijijini lakini wanavyoishi maisha yao taka wanatuogopesha. Nyinyi si mnawaona? Ni akili tu. Unashindwa hata kumsalimia mchungaji wako. Mchungaji, Mungu akubariki sana mchungaji. Unanitia moyo mchungaji. Mungu akubariki. Sio kama unaongea unafiki. Mchungaji, nimekuja na kakuku haka. Unywe supu mchungaji wangu. Unywe supu. Sio kama ile ya kinafiki ya kimbea mbea. Mchungaji akipiga kwenye kona yake kule kwenye maombi, anakuja mama fulani. Mbariki huyu mama jamani. Utaacha kubarikiwa, mtumishi wa Mungu ametamka maneno. Mwana nafikiri mnaombewaga wote hivi. Mlivyo wengi hivi. Mimi nakufahamu dini jina. Nitakufahamia kwa matendo. Linakuja jina kabisa hili hapa. Sasa nimekumbuka kuku. Mwili nasi una mambo yake kabisa. Sio kama utani, ndio utani ndio nawaambia hivyo. Kwa hiyo ukiamua wewe usikate tamaa kama ilivyokuwa Delila. Usikate tamaa. Kumbuka nazungumza na wanawake ambao na wanaume wakorofi wasioeleweka, mambo magumu. Usikate tamaa. Sio mambo magumu tu, mume wako haelewi, yani ni mwanakijiji kweli kweli. Yaani ni mtu wa mila kweli kweli. Wewe sasa Mungu amekujalia na masemina yao, umeanza kuamka sasa. Ulienda kwa semina wanawake mjini, ukabahatika kwenda sehemu fulani, sasa umeanza kuamka amka. Sasa naanza kumnyanyua kidogo kidogo. Kumbuka msaidizi ni msaidizi, sawa? Msaidizi hawezi kumzidi anayemsaidia. Ukijaribu kufanya hivyo, kwa mfano, ukiitwa wewe msaidizi, ukiitwa wewe makamu, mfano, wewe nitoe mfano rahisi tu ili mnielewe. Ukiitwa wewe mwenyekiti, alafu mwenyekiti makamu mwenyekiti, hauwezi kuwa makamu ukaanza kuwa mwenyekiti. Haipo. Haipo. Ukifanya hivyo unamkosea Mungu, unalikosea kanisa, unamkosea yule aliyowekwa pale. Msaidizi anachukua maono ya mwenyekiti wake, anaanza kuyafanyia kazi kama ya kwake. Yaani anayavaa kama ya kwake. Yaani tangazo la mwenyekiti analifanya kama ndio yeye analitoa. Yaani hasemi mwenyekiti alisema, hasemi. Hasemi. Ndivyo ilivyo na makanisani, tunapaswa kuwa wazee wa kanisa, wa shemasi. Shemasi hawezi kuwa juu ya mchungaji. Wewe unadaka yale maono ya kanisa mchungaji anayotamani kuyafanya, yafanye kama unavyofanya. Ni kama ya kwenu. Kate tamaa, endelea kumshawishi mwenzako. Atakuelewa tu. Atakupenda tu, na akigundua humfanyii kwa hila, atakufurahia tu. Ndio ile anasema, huyo mwogosi ukariwe na mkhema kwe, kariwe, kariwe, swari kariwe. Kuna kitu kinafanyika hapa kizuri. Sasa mimi kama mtu tunaenda naye vizuri, maisha yanaendelea. Nje nikusikilize wewe. Si tunakula maisha? Tunakula maisha na mke wangu na tatizo. Hapo ndio mawifi wivu sasa. Wifi ndio wivu sasa. Kaka yetu ameshikwa na mke wake, ndio. Unataka mnishike nyinyi?